Ni channel ambazo zinasapoti uovu kwa asilimia kubwa. Ni channel ambazo zinasapoti uovu kwa 100%. Lakini akijitokeza mtu mwenye haki na kujaribu kutengeneza haki na kujaribu kuongea vitu ambavyo vinaleta ufumbuzi katika maisha ya wanadamu, hakuna mtu aliye tayari kusapoti. Vyombo vya habari, tunajua adha na shida na manyanyaso yanayoendelea katika nchi, manyanyaso, shida na dhiki vinavyoendelea katika watumishi wa Mungu wa haki, ni pamoja na babangu Mbarikiwa Mwakipesile. Mnajua shida ambazo anapitia. Sio kwamba mjui vyombo vya habari, sio kwamba mjui, sio kwamba mjui, sio kwamba mjui vyombo vya habari, sio kwamba mjui mawaziri, sio kwamba mjui wabunge, sio kwamba mjui wachungaji, sio kwamba mjui, sio kwamba mjui maaskofu, sio kwamba mjui Mbarikiwa, sio kwamba mjui tenzi zake alizoimba Noa fungua mlango, sio kwamba mjui dhambi na ua, sio kwamba mjui huyu mtu mpaka sasa yupo katika wakati au mazingira magumu kiasi gani. Sio kwamba mjui kama amepotelewa mtoto kwa sababu ya mambo ya haki au kwa sababu ya kusimamia haki. Sio kwamba mjui haya mambo, mnajua, lakini kwa sababu na nyinyi wachungaji, na nyinyi maaskofu, na nyinyi viongozi wa serikali, na nyinyi viongozi wa dini, wote kwa pamoja mmeukumbatia uovu, mmeukumbatia uovu na kuusema sana huo wa kwamba ndo wema. Mmebadilisha wema umekuwa ubaya na ubaya umekuwa wema. Sio kwamba mjui vitu ambavyo Mbarikiwa Mwakipesile anakutana navyo. Sio kwamba mjui, mbona msiba wake, sio kwamba mjui kwamba alifiwa na mtoto kwa sababu ya haki, mtoto amemuua, kwamba mtoto amemuua, watu fulani fulani tu wameamua kumuua mtoto kwa sababu amejaribu kuzungumza haki, amejaribu kugusia vitu ambavyo wanaoitwa wakubwa wanavifanya, amejaribu kuchokonoa vitu ambavyo vinaitwa ni siri, wakubwa wamevifanya. Sio kwamba mjui kwamba hivyo ndio vimepelekea mtoto afe. Sio kwamba mjui kwamba kuzungumza haki, kupiga kelele haki, kuhubiri mambo ya haki, kusimamia injili ya kweli ambayo Yesu alisimamia ikampelekea kuondoka, kuuawa duniani. Yohana alisimamia injili ya haki, injili ya kweli, maisha mazuri ya wanadamu ambayo Mungu alitaka mwanadamu aishi kwa raha vizuri akiwa hapa duniani. Haki ambayo imepotoshwa na watu wanaoitwa wanasiasa, haki ambayo imepotoshwa na watu wanaoitwa wakuu wa dini, wanaopindisha kweli. Sio kwamba mjui kwamba wokovu, mtoto wa pekee wa Mbarikiwa alikufa, aliuawa, aliuliwa kwa sababu ya utetezi wa haki. Sio kwamba mjui, mnajua, ila kilichofanya mnyamaze, wakuu wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, mnajiita wachungaji, mnajiita maaskofu, mnajiita marafiki wa Mbarikiwa, ni wanafiki watupu. Wanafiki watupu. Mnajiita mnatetea haki, mnaongea haki, wanafiki watupu. Kwa sababu msingekuwa wanafiki, mngekuwa mnaongelea haya adha ambayo baba anapitia, Mbarikiwa anapitia, mngekuwa mnaongea haya mitandaoni, popote, makanisani, kwenye mahubiri yenu, kwenye vyombo vya habari, kwenye maredio, mngekuwa mnaongea haya. Lakini kwa sababu na nyinyi wakuu wa dini, na nyinyi wachungaji, na nyinyi maaskofu, mmekubali kwamba mnaikumbatia uovu na kuita wema na wema kuita uovu, ndio maana mmenyamaza kimya mpaka sasa. Lakini nataka niseme hii dunia kitatokea kizazi, hii dunia kipo kizazi, hii dunia kipo kizazi, hii nchi kipo kizazi ambacho hamtakuja kuamini kama kipo. Kipo kizazi ambacho kinakuja. Tupo watu ambao tunakuja, ambao ipo siku hamtakuja kuamini kama kwenye kizazi hiki wapo watu akina Danieli, kwenye kizazi hiki wapo akina Shadrach na Abednego, kama kwenye kizazi hiki wapo akina Paulo, kama kwenye kizazi hiki, kama kwenye kizazi hiki wapo akina Elia. Hamtakuja kuamini, hamtakuja kwa uovu unaoendelea. Mnabatiza wema kuitwa ubaya na kubatiza ubaya kuutakatisha uitwe wema. Hatutakuja kunyamaza. Nataka niseme ya kwamba wachungaji, sio kwamba haya mambo yanayoendelea hamjui. Maaskofu, sio kwamba mambo yanayoendelea hamjui. Viongozi wa dini, sio kwamba mambo yanayoendelea hamjui. Viongozi wa serikali, wabunge, wanasiasa, mawaziri, marais, rais, sio kwamba hujui mambo yanayoendelea. Sio kwamba hujui, sio kwamba hujui, sio kwamba hujui, lakini nachojua tu mimi, nachojua kuanzia media, kuanzia wachungaji, kuanzia maaskofu, wakuu wa dini, wakuu wa nchi, viongozi mbalimbali wa nchi, mmenyamaza kimya kwa sababu mnajua kwamba utakaposimama kujaribu kuongelea, yani media utakapojaribu kusimama kuongelea kuhusu haki, kuhusu mtu wa Mungu ambaye anajaribu kutetea haki, amejaribu kwa kujitoa maisha yake kwa ajili ya kupigania haki, mtakaposimama na kwenda kuchukua habari kwake au kujaribu kuongelea mambo yake, mnaelewa tu show iliyopo katika kutetea haki ni kifo. Show iliyopo katika kutetea haki ni kifo. Ndio maana mnaogopa. Ndio maana mmekubali kuwa manyumbu. Ndio maana mmekubali kuwa manyumbu. Mwingine anateseka, nyinyi mnachekelea. Mwingine anaumia, nyinyi mnachekelea. Mwingine analia msiba, nyinyi mnachekelea. Mwingine anapigania haki, amejitoa maisha yake kwa ajili ya kutetea haki, kwa ajili ya kuzungumza haki. Uonezi unaoendelea mtaani, uonezi unaoendelea kwa ajili ya watu wanaopigania haki, Uonezi unaoendelea kwa ajili ya wananchi, uonezi unaoendelea kwa ajili ya washirika wanaonyoshwa humo makanisani, uonezi unaoendelea, mtu aliyeamua kujitoa na kuzungumza ukweli na kutetea haki, kujaribu kurudisha taifa katika haki. Tujaribu kuishi katika haki, tujaribu kuishi katika haki, tuamue mambo kwa haki. Uovu uitwe uovu hadharani, wema uitwe wema hadharani. Lakini waandishi wa habari na vyombo vya habari, wachungaji, maaskofu, watumishi, mnajiita manabii wa uongo nyinyi, mnajiita manabii wahuni, manabii wahuni, mnajiita viongozi wa nchi, mnajiita viongozi wa serikali hii, wahuni tu, umejaa uhuni na kusapoti mambo yaliyo maovu. Kwa sababu leo hii ikitokea ajali, vyombo vya habari hukimbia kuchukua habari. Ikatokea tu ajali imeua watu 100, vyombo vya habari vyote vitakimbia kimbia kwenda kuchukua habari na kuzirusha. Leo hii ikatokea kuna mahali ubakaji umetokea, vyombo vya habari vyote msululu vitaenda kuchukua hizo habari. Leo hii ikatokea gorofa fulani imedondoka, vyombo vya habari vyote msululu mtaenda kuchukua zile habari kwa ajili ya kurusha, kwa sababu yale mambo ni maovu. Ile jambo ni jambo la kusikitisha, ni jambo sio jema, sio jema kusikia ajali imeua watu 100. Sio jambo jema kusikia gorofa limedondoka limefikia watu 20, 40. Sio jambo jema lile, lile ni jambo la kusikitisha, lile jambo ni la uovu. Leo hii mpo tayari kwenda kusikia tu kuna umbea mahali fulani umetokea umbea, mnaenda vyombo vya habari na makamera kuchukua umbea mrushe, ambao huo umbea watu watauangalia sana. Huo umbea utawaingizia pesa, huo umbea hauna madhara. Lakini leo hii yupo mtu ambaye kwa sababu ya haki, kwa sababu ya kutetea mwandishi wa habari, kwa sababu ya kutetea wewe askari, kwa sababu ya kutetea nyinyi viongozi, kwa sababu ya kutetea nyinyi wananchi, kwa sababu ya kutetea watu, kwa sababu ya kutetea wanyonge, leo hii amepoteza mtoto. Mtoto ameuawa kwa sababu ya mazingira ya kujaribu kupigania haki. Lakini hakuna mwandishi wa habari, hakuna vyombo vya habari, hakuna anayejiita mchungaji, hakuna anayeitwa askofu, hakuna anayeitwa mtume, hakuna anayeitwa kiongozi wa serikali aliyejaribu kuzungumzia popote pale alipojaribu kusimama kwenye jukwaa, kwenye vyombo vya habari, kwenye redio yote, ajaribu kuzungumzia ya kwamba kuna mtu huku anapiga kelele kwa habari ya haki imepotea. Kuna mtu huku anajaribu kupiga kelele kwa habari ya uonezi umezidi mtaani, kwa habari ya uonezi umezidi makanisani, kwa habari ya uonezi umezidi serikalini. Mbona tunanyanyasika? Mbona tunatishiwa kuuawa? Tumefanya kosa gani? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Kuhubiria watu wavuta bangi waache bangi, kuhubiria walevi waache ulevi, kuhubiria uonezi unaendelea katika viongozi wa serikali. Jamani, mwache kuonea wananchi. Tozo zimezidi, watu tunateseka. Sini watu na sini binadamu tunateseka. Tulio hali ya chini tunateseka, tunaumia. Kuhubiria watu wa haki waache bangi, waache sigara, waache kujichua, waache kubakaji, waache mambo maovu. Leo hii amepoteza mtoto. Leo hii mtoto amekufa kwa sababu ya mazingira kama haya. Lakini hakuna anayeitwa mchungaji, hakuna anayeitwa askofu, hakuna anayeitwa nabii, hakuna anayeitwa kiongozi wa serikali, hakuna anayeitwa mwanasiasa, hakuna anayeitwa rais au waziri au mbunge au mkuu wa mkoa au diwani yoyote aliyejaribu kusimama kuzungumza kwa habari ya mateso, dhiki, shida ambazo mwenye haki ambaye anajaribu kusimamisha haki katika ile taifa kuzungumzia. Hajawepo mtu yoyote. Hajawepo mtu yoyote. Mimi ninachohisi mnasubiri baba afe. Mimi ninachohisi tu kwamba mnachosubiri Mbarikiwa aondoke. Siku Mbarikiwa akifa duniani, najua vyombo vya habari wengi mtafurahi.